Leli, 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 leli. Kulia na kushoto, leli, leli, leli.
Kwa majina Bakari Hatibu, mratibu wa matukio kutoka Peak Time Media na mratibu wa matukio mbalimbali yanayohusiana na boxing kwa professional boxing ya Tanzania. Tumepata pigo, ni pengo kiukweli, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa tukimtegemea sana kwenye ufungaji wa ule ulingo mkubwa kabisa ule wa Olympic standard. Yeye na timu yake, wao ndo tumekuwa kiukweli tunawategemea ulingo popote utakapotokea, wao ndo wafungaji. Kwa hiyo tumeyumba, hakuna jingine zaidi ya kumwombea tu Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi. Basi na kazi yake ambayo amekuwa akiifanya tunamshukuru kwa yote aliyotufanyia, kwa sababu imewezesha uwezekano wa matukio makubwa makubwa ya mchezo wa ngumi Tanzania. Na kwa kumwenzi hivyo, naamini vijana wataendelea kufanya kazi hiyo kwa ufanisi, na Mungu amlaze mahala pema peponi.
Bwana, kwa jina anaitwa Saleh Hamisi Malabu. Bwana, huyu Almasi ni ndugu yetu, tulikuwa tunafanya kazi naye katika mazingira yetu ya boxing. Hivyo bahati mbaya alikuwa katika shughuli za utafutaji, alikuwa anatafuta riziki kama tunavyotafuta siku zote. Bahati mbaya ajali ikatokea, alikuwa juu anapanda kwenye mlingoti, bahati mbaya kama hivyo akadondoka chini na mauti ndio kaweza kumkuta, akaisha hospitali. Kisha hospitali katika madaktari kujitahidi kutetea uhai wake. Basi inshallah Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumpenda, ila yeye akampenda zaidi, basi na mauti ukamkuta pale Temeke hospitali. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa majira ya jioni, Ijumaa ya mashindano ya Qur'ani ya Kiislamu ya kike ambayo alikuwa anafanyika, ila yeye ndio alikuwa anajitahidi kuweka mazingira sawa ili event iende vizuri, ambayo event itakiwa ifanyike siku ya Jumamosi,
Siku ya jana.
Ya jana Jumamosi. Ndio hivyo mauti ikaweza kumkuta, hakuweza tena kuwepo na sisi duniani.
Kwa majina anaitwa Sule Kato. Huyu ni mwanafamilia mwenzetu. Tumekuja kusindikiza katika safari yake ya mwisho. Najua hakuna mtu yote asaini kuishi milele duniani. Wote safari yetu ni moja. Kikubwa tu tumekusanyika kwa pamoja kumsindikiza mwenzetu. Hivyo tu tumuombee Mungu ampokee katika mazingira ambayo kwa sahihi, basi Mungu amhifadhi salama. Ni mtu ambaye alikuwa anajitolea kwa nafasi moja ama nafasi. Ni mtu ambaye ana uwezo kuamua kusema hii kazi kwa leo inaisha. Yaani meweza mkana naye, yani kiukweli. Yaani ajali kuna kazi hii inahitaji ulingo tu. Basi kwa usingizi wake asiende kulala. Yaani mali jambo likamilika kwa chenga chenga. Kwa hiyo kwenye mazingira ya boxing kiufupi tutakuwa tumepata kidogo changamoto, japokuwa nafikiri anapotoka mmoja huwa anaingia mwingine, lakini itatuchukua wakati muda mrefu kidogo kumpata huyo mtu ambaye anaweza akajitolea kufikia katika malengo kama alikuwa anafikia yeye.